Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu unaifuatilia chaneli hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali na nafasi ambayo nimeipata kuhubiri katika madhabahu ya channel hii ya mtumishi wa Mungu Petro. Asante kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia kipindi hiki. Tuendelee kukukaribisha na kukaribisha. Unaweza kutoa sadaka yako ya kusubscribe, lakini pia kushare hii linki na wengine. Hii itakuwa ni sadaka kwako mbele za Mungu. Na kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anasikiliza ujumbe huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu ametega sikio lake. Ninajua Mungu, kupitia ujumbe huu kuna mahali utampeleka. Kuna mahali, e Bwana, atakutana na uso wako. Na kusi Mungu, ujumbe huu ukaponye, ukaokoe, ukauishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Mungu ikawe juu ya msikilizaji huyu atakayeangalia sasa na wa baadaye. Mungu, nguvu hiyo isipungue bali ikaongezeke katika jina la Yesu, amen. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Baraka Mbise, nimeokoka na mpenda Yesu. Nikukaribishe katika kusikiliza ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa majira haya. Na ujumbe ambao Mungu amenipa unapatikana katika kile kitabu cha Yeremia mlango ule wa 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kitabu cha Yeremia mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6, maandiko yanasema hivi: Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Pendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia somo hili, lina kichwa kinachosema Mungu akufinyange. Tunapozungumza habari ya kufinyangwa au tunapozungumza habari ya manabii katika Biblia, Yeremia ni moja ya manabii wakubwa ambao Biblia inawataja. Yeremia, Isaya, Ezekieli, akina Nehemia, au ndio walikuwa watu wa manabii wakubwa na wadogo wametajwa katika Biblia. Sasa miongoni mwa wale manabii wakubwa, Yeremia ni mmoja wapo. Maandiko yanatuambia safari hii, hatuambiwi kwenye mazingira gani Mungu alikuwa amezoea kuzungumza naye, lakini safari hii anaambiwa shuka mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na katika kule nyumba ya mfinyanzi nitakusikizisha maneno yangu. Nini nachotaka ukione saa hii? Kwamba kuna mazingira ukikaa huwezi kusikiliza neno la Mungu, huwezi. Sasa yawezekana Yeremia alikuwa amezoea kuambiwa ujumbe wa neno la Mungu akiwa nyumbani. Kwa hiyo safari hii sasa anaambiwa nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Nyumba ya mfinyanzi ni mtu ambaye anacheza na udongo. Kwa lugha ya sasa tunaweza tukasema ni mfyetua matofali, jinsi ambavyo wanakuwa wanachafuka. Mfyetua matofali anaweza akageuza hata mfuko wa simenti kuwa kiatu chake, anavaa tu nguo za kuchafuka kwa sababu anacheza na vumbi la simenti na mchanga. Kwa hiyo muda wote unakuta anacheza na vumbi. Na mfinyanzi katika zamani hizi walikuwa wanatengeneza samani mbalimbali, vijiko, sahani, bakuli, chochote walichokuwa na vyungu walikuwa wanatengeneza. Mpaka leo huo udongo wa mfinyanzi unaendelea kutengeneza hivyo vitu. Lakini kwa sababu zamani chuma kilikuwa ni ghali, walikuwa wanatumia udongo kutengeneza vitu ambavyo leo tunaviona ni vya chuma. Yeremia anaambiwa nenda mpaka kwenye ile nyumba. Kama tungekuta ni zamani hizi ameandika huu ujumbe, tungesema Mungu anamfundisha Yeremia ujasiriamali, kwa sababu amemwambia aende kwenye ile nyumba na hajamwambia akanunue, amemwambia aende tu, akifika kule atamsikizisha maneno yake. Maandiko yanatuambia Yeremia akatii ile sauti, akaenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi.
Na alipofika kwenye nyumba ya mfinyanzi, maandiko yanatuambia, yawezekana najaribu kupiga picha kwamba nilikuwepo pale, kwamba Yeremia baada ya kufika pale, yawezekana yule mfinyanzi alimkaribisha baadhi ya vyombo alikuwa ameshavitengeneza, anamwambia karibu, hii ni kiasi hiki, kiasi hiki. Lakini Yeremia akamwambia hamna shida, mimi nimekuja tu niangalie nini unachokifanya. Biblia inasema wakati Yeremia akiwa pale, mfinyanzi anaendelea kutengeneza bidhaa kwa magurudumu. Na wakati anaendelea kutengeneza bidhaa kwa magurudumu, nini kilichotokea? Maandiko yanatuambia akawa anatengeneza, na wakati anatengeneza chombo kimoja kikawa kimepata ufa, hakikutoka kama alivyotarajia kitoke. Na maandiko yanatuambia kile chombo akakiweka pembeni, akaendelea kutengeneza vingine. Tuashumu alikuwa anatengeneza bakuli. Kwa akatengeneza bakuli, akatengeneza bakuli moja ikapata shida. Kwa ile iliyopata shida akaiweka pembeni, akaendelea kukamilisha zile idadi ya bakuli alizokuwa amekusudia kuzitoa kwenye mashine. Kwa hiyo baada ya kumaliza, maandiko yanatuambia akachukua ile bakuli iliyokuwa na ufa akairudisha kwenye gurudumu. Hakutupa ile bakuli na kuchukua udongo mwingine. Alitumia udongo ule ule ambao ile bakuli ilipata shida. Na aliporudisha kwenye gurudumu, maandiko yanasema akatengeneza chombo kingine kama alivyoona vyema moyoni mwake. Maana yake ni nini? Kama alikuwa anatengeneza bakuli, basi akatengeneza sahani kama alivyoona vyema yule mfinyanzi. Na Biblia inasema alipotengeneza ile bakuli ikatoka vizuri kuliko bakuli iliyopata kreki. Sasa pale pale Yeremia anashangaa, anasema kumbe udongo huo huo ulioharibika, chombo hicho hicho kilichoharibika hakiwezi kikatupwa, kinaweza kikatengeneza chombo kingine vile vile. Alipoona ule muujiza, ndipo sasa Mungu anamtokea anamwambia, ehe, umeona nini? Ndio, yawezekana alimueleza akamwambia, nimeona Bwana, kile chombo kilichoharibika hakikutupwa, kimerudishwa tena na kikatoa chombo kingine kama alivyoona yule mfinyanzi. Ndipo maandiko, Biblia inasema neno la Mungu likamjia likamwambia, angalieni, kama udongo wa mfinyanzi mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi nyumba ya Israeli. Tena anatangulia kusema, je, siwezi mimi kuwafanya kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Maana yake ni nini? Hawezi yeye kutufinyanga, hawezi, hata kama tumepita kwenye majeraha, hata kama tumepita kwenye nyufa, hata kama tumejeruhiwa kiasi gani, hawezi yeye kuturudisha tena tukawa chombo kingine. Maanake ni nini? Anachojaribu kusema ni kwamba haijalishi magumu tuliyokutana nayo, haijalishi vita tuliyokutana nayo, haijalishi nyufa kwenye mioyo yetu tuliyokutana nayo, anasema jambo moja tu tujue kwamba yeye kama mfinyanzi anaweza akatufinyanga tena. Kama ulikosa furaha, anaweza akakufinyanga na furaha ikarudi tena. Kama ulikata tamaa, anaweza akakufinyanga na tumaini likarudi tena. Kama ulikuwa umekaa, anaweza akakufinyanga ukainuka tena. Ndio maombi yangu ninayokuombea saa hii, ya kwamba huyu Mungu mfinyanzi akufinyange na wewe, afinyange biashara yako, afinyange uchumi wako, afinyange kazi yako, afinyange mahusiano yako, afinyange ndoa yako, afinyange masomo yako, afinyange afya yako. Wewe unayepita kwenye hali ngumu ya kiafya, sukari imepanda, presha inakusumbua, mara miguu imevimba, mara matatizo ya kizazi, hupati watoto. Yeye aliyekuhuluku, yeye aliyekuumba, akakuumba ukiwa mkamilifu, adui akaja akaharibu, akufinyange, akufinyange, akufinyange. Tunapozungumza saa hii, ninaona mtu anaanza kufinyangwa saa hii, ninaona kizazi kinafinyangwa saa hii, ninaona mtu analia tu machozi, ni machozi ya kufinyangwa. Mungu anaanza kutenda. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu aliyefuatilia somo hili na anayefuatilia somo hili. Mungu, asante kwa sababu ya nguvu ya kufinyangwa iliyoko ndani ya hili somo. Nami naachilia damu ya Yesu inenayo mema ipite saa hii ikafinyange huyu mtu anayepita Kwenye magumo, huyu mtu anayepita kwenye changamoto, huyu mtu ambaye amekataliwa, mfinyange tena e Bwana. Imefika mahali anatamani atakufa. Mungu ninakusii asife maadamu huko mfinyanzi, kamfinyange tena, kamfinyange tena, mpe tumaini jipya tena, mpe tumaini jipya tena katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo wanataka kusambaratikana, wanatamani tena kupeana talaka, Mungu ninaomba ifinyange, uliyewakutanisha wafinyange e Bwana. Ule upendo wa mwanzo urudi tena, ile amani ya mwanzo irudi tena, yale maendeleo ya mwanzo yarudi tena, kule kujaliana kwa mwanzo kurudi tena katika jina la Yesu. Finyanga hicho kizazi, apate tena watoto, apate tena watoto wa kike na wa kiume, afinyange tena katika jina la Yesu Kristo. Finyanga tena e Bwana. Huyu mtu kazini ametengwa, finyanga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Finyanga hii biashara inayotaka kufa. Yesu ninakusii, mwisho wa kusikiliza klipu hii uwe ni mwanzo wa kufinyanga kwake, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki na nikutakie kufinyangwa kwema, amen.